Yanga wana mchezo dhidi ya TP Mazembe, mchezo wa tatu. Kuna matumaini yoyote kwa upande wa Yanga kushinda mchezo wao wa kwanza?
Mimi na matumaini na timu yangu. Yanga mimi ni timu yangu, ni shabiki wa Yanga na bado na matumaini kupoteza mechi mbili, bado kuna pointi 12 katika mechi nne. Kwa hiyo matumaini hayo bado ninayo. Timu yangu bado japokuwa inapoteza lakini bado na uweni na uhakika naenda.
Shida kwa Yanga ni nini mpaka wanapoteza michezo miwili mfululizo kwa upande wa klabu bingwa?
Yaani kiukweli pale viongozi sio wanatuchanganya kwa sisi wa mashabiki, hatuelewi kilichokuwa ndani baada ya kumfukuza Gamondi, lakini bado tunamtamani arudi Gamondi. Kwa sababu mfumo wa Gamondi ilikuwa kupoteza mechi mbili sio sababu. Sio, hatuwezi jua ndani labda kuna sababu zao za msingi ilichofanya mpaka Gamondi aondoke. Lakini Gamondi ni kocha mzuri sana. Wale makocha waliokuja, yule kocha alomleta sisi tushamfunga tayari. Unaona, kule South Africa tumemfunga, kwa hiyo ashangaa kuja kumleta tena huku kwa na CV zake zote bado hazitoshelezi kuja kufundisha Yanga. Yanga ni timu kubwa sana, yule kocha mdogo sana.
Kwa Yanga walifanya makosa kuachana na Gamondi.
Ni kosa kubwa sana blaza. Tupo ndani ya msimamo kwamba tunataka tuingie kwenye ligi ya klabu bingwa. Unamfukuza kocha mkubwa kama yule, kashakupa matokeo kibao hapo nyuma. Unamfukuza, unategemea anatokea nini?
Lakini matumaini kuelekea mchezo dhidi ya TP Mazembe, matumaini yapo.
Ama TP Mazembe yule mgeni wetu. Yule mgeni wetu tunapiga nje ndani. Amini hivyo ninachokwambia. Kesho na kesho kutwa rudi tena hapa uje unioje. TP Mazembe tunapiga nje ndani, yule atufunga mbili kule, anakuja kupata majibu kama Blaise Dadi hapa hapa nyumbani.
Kwa nini Yanga eneo la ushambuliaji limekuwa lina shida sana?
Yule Dube walituletea pale wametuumiza. Dube hamna kitu. Dube alishaisha tayari. Pale tunaomba arudi tu mchezaji wetu apone majeraha. Clement yule bwana mdogo ana nguvu na ana spidi. Yule mlisi wa Mayele na mwenyewe anakuambia anachukua menendo ya Mayele. Kwa hiyo yule naamini akirudi mechi zote tunashinda. Huku Aucho pale kikaa mbele kikaa yeye, huku kikaa Chama kule mwisho tunamweka Pacome. Tumemaliza.
Sijasikia jina la Aziz Ki.
Aziz Ki bwana kwanza tusamee kidogo. Aziz Ki dada yetu kamharibu, atuache kidogo kwanza. Miguu imeisha nguvu kwa kweli. Ile nafasi wamwachie Max pale kati.
Bwana, asante sana.
Asante.